Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Tupo kwenye jumba la Mwijaku na hapa tumekutana na kaka yetu ambaye ni kaka wa Mwijaku. Tutakwenda kuzungumza naye tujue ni kwa namna gani ikiwa kama kaka anafurahia kumuona Mwijaku amejenga jumba kama hili, lakini pia stori mbili tatu tutakwenda kuzifahamu zinazomhusu ndugu yetu DC Mwijaku. Kaka, heshima yako.
Bwana safi kabisa. Karibu sana, karibu.
Mambo vipi?
Bwana mshukuru Mungu, tupo pamoja.
Sawa. Mwaka 2024 mdogo wako Mwijaku ameuanza kwa kuzindua rasmi jumba lake, anasema la zaidi ya bilioni 1. Kama kaka, una lipi la kusema?
Basi tunampongeza kama familia, ndio maana tumekuja kumuunga mkono ya, kwa moyo mmoja. Kwa kweli kafanya kitu bora ya, na si ndio tulikuwa tunampigia sana kelele afanye jambo, kwa sababu maisha yenu, mji wenu mzito, mambo yalikuwa analipa kodi karibia nafikiri milioni au 800,000 kwa mwezi. Sasa hiyo hela nyingi sana, sasa hiyo unaweza kufanya mambo mengine ya msingi sasa hivi. Kwa kweli sasa hivi katukomboa, na mzigo mkubwa ungekuja kwangu kwa sababu mimi ndio kaka yao mkubwa kule. Kwa hiyo ninavyoona yeye ametoboa kitu kama hiki, basi tunasema na mimi tunapumua kifupi. Maana mimi nilikuwa napiga kelele kweli kweli, baba jenga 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 jenga. Japo amejenga nyumba mbili tatu ndogo ndogo mkijijini huko, lakini huku ndo mjini, ndo kwenye mizizi huko sasa hivi. Ndo sehemu anaishi, anatakiwa na nyumba, na nyumba yenyewe sasa katoboa mazima. Kapiga gorofa moja kwa moja. Yaani mara kaua.
Sasa hivi alikushirikisha mwanzo kwamba blaza, inataka nijenge gorofa.
Kwa kweli bwana, pamoja na eka zote bwana, kwanza mara kwanza huyu alituficha. Hakusema kama anajenga gorofa. Mimi alikuja kuniambia anajenga gorofa, kwanza sikuamini. Alikuja kuniambia nafikiri kitu kama ilikuwa ni mwezi wa 7 au wa 8. Mimi niona kama usanii. Sasa si mambo yenu nyinyi watu wa Dar es Salaam. Mambo yenu watu wa Dar es Salaam, mimi nikajua labda kama usanii. Tulikuwa tunakuja siku moja nilete mpaka huku. Tukafika sehemu tukakuta kuna jamu kubwa sana. Wapi pale? Kwenye reli pale Msimbazi. Tukakwama, ikawa imefika kama too late, kama saa 12 hivi. Tukawa tumeahirisha, tukufika tena. Kwa hiyo mara nyingi labda mimi mpaka sasa nilipofika huko nikapiga video call nikaamini kwamba kweli ghorofa linajengwa. Lakini kweli kaamua kweli kufanya kitu. Na hapa amejikomboa kwa kiasi kikubwa.
Sawa. Kwa hiyo Mwijaku ni mdogo wako wa pili. Ukitokea anafuata Mwijaku.
Kutoka mimi anakuja Mwijaku, nimpita kama miaka 10 hivi. Mdogo. Huu udongo tu mzuri yani kujitunza nini lakini miaka 10.
Sawa. Kwako Mwijaku ni kijana wa namna gani ukiwa kama blaza?
Changamoto naiona katusumbua, mtundu mtundu sana. Ukiwa mtu ukiwa serious sana huwezi kukaa naye. Ya, kwa hiyo Mwijaku unatakiwa usiwe serious sana. Yani take easy. Ya, ukiwa sasa ukileta mambo ya serious sana maisha kwa kweli unaweza kuwa unatibu naye kila siku. Ya, babu unaweza kuwa unaongea kitu serious, ya yuko serious. Hilo ndo tatizo lake kubwa. Ya, wakati huo unaongea serious anazingua. Anaweza kukupigia hata umepoa hapo.
Sawa.
Ndio shida.
Jumba ndo hili hapa, tumefika kwenye hili jumba. Amesema ni la zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Kama kaka
Kwa 1.3 wanasema.
bilioni 1.3. Vipi? Kuna ukweli kwamba ni bilioni 1.3?
Ukiangalia thamani alizoweka humo ndani, ukiangalia vitu alivyotumia, ni kweli hiyo thamani ni kweli inaendana, kwa sababu ukiangalia hata milango ile mjomba, mimi kuna sehemu mimi ilinibana kwenye bako niko nikashindwa kutoka mjomba.
Kitambi kizito.
Kuna mlango mmoja nilijifungia kwenye bako nikabidi nipige simu aje kunitoa. Kwa sababu milango si mara ubonyeze bonyeze namba, mara upige fingerprint, eka nyingi. Kwa hiyo kwa kweli hizi thamani ujue kwa mtu ambaye kajenga anajua kweli sasa thamani hapa zimeingia. Maana nyumba ni thamani zile za finishing za mwisho. Zile ndo zinakupa finishing. Sasa ukiangalia tu taa zenyewe karibu taa sio 1000 zinafika hizi. Ya, na hizi taa bwana zimesupplywa na duka langu. Mimi na duka la vifaa vya umeme. Ya, ndo ni supply taa. Nimwambia taa zote niachie mimi. Ya, zimetoka dukani kwangu ambalo duka liko Morogoro. Kwa hiyo kama unavyoona machandalia pale sebleni yamemiminika, mataa kumwagika mwagika yale. Yeye nimesupply mwenyewe. Nimtumia kutoka Morogoro, nikamwambia funga nyumba ing'ae. Haiwezekani mimi nauza taa alafu ufungue nyumba haina taa.
Jambo haliwezekani. Na ikafanya hivyo.
Sawa. Mwijaku kuna akiwa mtandaoni kuna watu wanamuita chawa. Kama familia, kama blaza, unalipi uaga hiyo kauli na kuumiza au unalipi la kusema?
Unajua mtu akimuita mtu chawa na wewe ukiwa unamjua haikupi tabu. Ya, kwa ila kwa mtu ambaye hamjui ndio inampa tabu. Kuna wengine wakimuona mtandaoni hivyo kwa wanajua kweli ana hela sana. Kuna mwingine wakimuona mtandaoni hivyo wanajua huyu mtu hamna kitu. Ya zamani watu wakinifuata, bwana vipi yule ndugu yako anaonekana anapiga sana hela. Unaambia hamna, kawaida. Watu wengi wanakuwa, unajua mitandao mle mara nyingi ni fake life. Mle mara nyingi watu maisha yao sio maisha halisi wanaishi, wanaweka kule. Kwa hiyo watu wengi wanajiulizaga, unaweza kukuta mtu anapigia simu anakuuliza habari za Mwijaku, bwana huyu vipi? Huyu mzigo anao kweli? Unaambia tu mtu mwingine unamuuliza bwana mpigie. Sasa sio inakuaje? Sio ikoje hiyo kitu? Lakini mara nyingi naona kwetu iko Tanzania kwetu hiyo. Kufuatilia. Lakini yale mambo ya mitandao sana hatuwezi kuishi kwa ajili ya mitandao. Kwa hiyo ukiona jambo la mitandao unaliacha huko huko, unafuata halisi. Wakati mwingine unampigia simu, bwana vipi? Ya. Anaambia achana nayo magumashi. Bwana mbona unagombana na huyu mtu? Kuna zile mambo zenu zile unakuta bana mpiga mwambino sio nini.
Mwambino.
Mimi kuna siku nishakumpigia simu, bwana vipi? Hiyo ndugu yetu ana nguvu kubwa ya uchumi yule, asije kukusumbua. Akaambia hiyo achana, ndo mipango yetu ya mjini hiyo. Mimi siwezi kumsema mtu bure. Kama uamini sikusumbua wewe sikusemi. Kwa hiyo hapo unakuja kugundua kumbe watu wanasemana kwa mipango. Kwa hiyo mimi nishakumuuliza bwana hivi bwana huyo ndugu yetu unamsema huyo nguvu yake kubwa bwana, si akatusumbua. Lakini anakuambia kwamba ndo mipango ndo maisha yao mjini wanavyoishi. Akusemi bure mjomba. Kwa hiyo hata wewe mwandishi wa habari ukitaka kuseme yule akupige tukio lazima umlipe.
Toa pesa.
Utoe pesa na akupiga tukio. Kwa wale matukio wanatengeneza wenyewe watoto wa mjini. Ndo mipango yao ile. Ndo wanaishi hivyo.
Sawa. Na vipi kuhusu swala la degree mbili? Anasema mimi nina degree mbili.
Hiyo ni kweli alisoma Mzumbe akamaliza. Akaja Dar es Salaam hapa na hata mimi nakumbuka hata yule mke wake walikutania UD hapa. Sisi kwetu wote tumesoma wote. Sisi bwana kwetu wote tuna elimu. Ila tatizo letu sisi bwana, elimu yetu hatuitumii kule. Yaani elimu yetu tunaigeuza kwa njia nyingine kupata pesa. Tatizo wengi wa Tanzania wengi hawajui jinsi gani ya kubadilisha elimu kuwa hela. Hiyo ndo shida.
Wanataka mpaka waajiriwe.
Yaani ile mtu kasomea si accountant aende akaombe kazi benki. Hiyo ndio siri. Watanzania wengi hawajui kubadilisha elimu kuwa pesa. Kwa hiyo kama mimi nilivyosoma elimu yangu nimeibadilisha kwa njia nyingine napiga pesa. Na mdogo wangu kamaliza chuo kikuu juzi naye, ambaye ndo meneja wa Mwijaku, naye sasa hivi anapiga pesa. Wote tutamtoa kuanzia mwakani. Mtaanza kumuona. Ni Mwijaku sasa hivi akishamaliza gorofa ina maana atapoa. Kwa hiyo kuanzia mwakani tunaanza kumtoa huyo Mrisho. Naye anasonga front. Kwa hiyo yani tabu iko pale pale, wataumia. Yaani akizima Mwijaku tunamuinua yule. Mwijaku sasa hivi umri si unaenda naye unakimbia kimbia.
Anaenda kuzeeka.
Anaenda kuzeeka, kwa hiyo tunatoa mwingine, yuko mwingine anainuka muda sio mrefu.
Hebu tuibie sita, ana miaka mingapi Mwijaku?
Mwijaku bwana sasa hivi anaenda 38, 39 anacheza huko. Kwa hiyo muda sio mrefu ataanza kufika kwenye 40. 40 tutaambia shughuli hizi aziache. Kwa hiyo kidogo katembea.
Itabidi apumzike.
Katembea umri mkubwa. Sasa mimi kakake nina 48. Kwa hiyo nimepiga 10 yule.
Sawa. Ili gorofa lilojenga unahisi ana deserve kujenga gorofa hili au unaona hapana, kwa kipato cha Mwijaku na nafasi alionayo itakiwa awe zaidi ya hapa?
Hapo ndo tatizo. Kuna kikao cha familia tutakaa baadaye tutamjadili. Babu pesa alizokuwa nazo bajeti aliyokuwa nayo ni kubwa kuliko alichokifanya. Kafanya kitu kidogo. Kwa hiyo hiyo tuna kikao kama familia tutakikaa baada ya shule. Kwa sababu tuli expect kwamba angefanya makubwa zaidi ya hapa. Bajeti yake ilikuwa kubwa, lakini nahisi kuna mnahitaji kimeshakuja. Nakuletea hela. Kwa hiyo kuna ufujaji umefanyika kidogo.
Hatumia vibaya hela.
Katumia vibaya hela. Kwa hiyo tutakaa naye tutazungumza naye.
Sio kama vile vikao vya Wasukuma wanachapa na fimbo ukifanya makosa.
Tutatoa tukibahatika tena kuonana tutawapa mrejesho. Kwa sababu budget ilikuwa ni kubwa kweli. Ilikuwa 1.3 billion. Lakini sasa tunahisi kuna ufujaji, maana tulitakiwa majirani zote wahamishe. Tulikubaliana kwa ajili ya sasa unaona majirani wengi bado wapo. Sasa ile tatizo ni nini?
Mwijaku amefeli.
Kafeli hapo.
Kikao kikafanyike.
Kitakaa kikao cha familia na tutatoa mrejesho baadaye. Maadamu bi mkubwa yupo na nyinyi wazee mpo, tutawapa mrejesho.
Sawa bwana, tukuache bwana.
Nashukuru, ngoja nikalipe kule msosi.
Sawa, shukrani.
Msosi umeletwa. Karibuni mle jamani.
Asante.